Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Bila shaka uko tayari kwa mapumziko ya weekend. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami leo siku ya Ijumaa katika matangazo haya ya nusu saa nzima. Lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Afrika na dunia kwa ujumla zinatishiwa na ukame mbaya sana kuwahi kutokea, Umoja wa Mataifa umeonya. Licha ya kuwa ni safari zenye hatari kubwa na wengi wakipoteza maisha, lakini vijana wanaendelea kuvuka bahari kutoka Senegal kwenda barani Ulaya kutafuta maisha. Leo tutakuwa na makala maalum. Dunia iko katika njia panda jinsi ya kuchukua hatua kukabiliana na ongezeko la tishio la ukame au ikabiliwe na gharama za kupoteza mazao, kuongezeka kwa njaa na vifo zaidi, kwa mujibu wa azimio la Umoja wa Mataifa la kupambana na kuenea kwa jangwa. Ripoti mpya kutoka shirika hilo inadai kuwa maisha ya mabilioni ya watu ulimwenguni wameathiriwa sana na uhaba wa maji na sio tu wale ambao wanaishi katika mataifa yasiyoendelea. Mwenzangu Khadija Riami amefuatilia taarifa hii na hapa anatueleza.
Hili ni eneo la Kun karibu na Garowe nchini Somalia. Ikiwa ni mshtuko mara mbili, ikiwa ni ukame na vita ambavyo vimepelekea hasara kubwa sana ya mapato na ugumu wa maisha kwa watu ambao waliopo hapa wanaojaribu kuishi kwa kutumia ardhi. Shirika la Umoja wa Mataifa la ufadhili wa kimataifa kwa maendeleo ya kilimo IFAD limeanzisha juhudi za kujibu mzozo huu katika mkoa huo ili kupunguza hatari ya ukosefu wa usalama wa chakula pamoja na njaa. Linasema Somalia ni moja ya nchi ambazo ziko katika mazingira hatarishi sana linapokuja suala la ukosefu wa usalama wa chakula. Fauzia Salah Mohamud anasema yeye na wakulima wenzake wanakabiliana na hali mbaya sana ya hewa ambapo inakuwa vigumu kupanda chochote.
Xaaladda beer haddaan kaaga warramo, xaaladda beer
Sisi kama wakulima tumeathiriwa vibaya sana na ukame. Visima ambavyo tulikuwa tukivitumia kumwagilia maji kwenye mashamba yetu vimekauka. Mashamba yetu hivi sasa yako katika hatari ya kuvamiwa na wanyamapori. Wao pia wameathiriwa na ukame. Kwa hiyo wanatafuta sehemu za kupata malisho. Tumepoteza kiwango kikubwa cha mazao ambacho tulikuwa na matumaini ya kuvuna.
hadda waxa weeye.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, idadi ya watu duniani imejifunza kupanda mazao yanayostahimili ukame ambayo inahitaji maji kidogo na kutegemea kiasi kidogo sana cha bidhaa za wanyama. UNCCD hivi karibuni imetoa ripoti ambayo inasema ukame kati ya mwaka 1998 na 2017 umesababisha hasara ya kiuchumi ulimwenguni kwa kiasi cha dola bilioni 124. Mwana sayansi mkuu wa shirika hilo Baron Orr anasema Benki ya Dunia inakadiria kwamba mpaka watu milioni 216 huenda wakalazimika kuhama ifikapo mwaka 2050 kwa kiasi kikubwa kutokana na ukame.
This region, which Kenya, of course, is a big part of what's been impacted, Ethiopia, Djibouti, Somalia, this region has been severely affected drought following impacts that are related to land, like the desert locust effect.
Eneo hili ambalo Kenya pia ni sehemu kubwa limeathiriwa. Ethiopia, Djibouti na Somalia. Eneo hili limeathiriwa vibaya sana na ukame kufuatia matokeo ambayo yanahusishwa na hali ya ardhi ilivyo, kama vile nzige wa jangwani. Kwa hiyo tuna hali ambayo ardhi imekuwa jangwa tayari na kusababisha changamoto kwa wakulima wadogo na wafugaji.
So you have a situation where land degradation already was making it challenging small farmers and pastoralists.
Na pia kuna masuala mengine kama vile nzige ambao wameharibu mazao. Hivi sasa hali hiyo imevuka kiwango cha ukame uliopo. Sasa hivi hali ya ukame ni mbaya sana kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa.
Taratibu za kilimo na mabadiliko ya hali ya hewa yana athari zaidi maeneo kuzunguka dunia, na Orr anaelezea kuhusu hali ya wimbi la joto huko California ni baya sana.
A mega drought is unprecedented in literally 1,000 years. And we're talking about severe conservation measures that will have to be undertaken to respond.
Tunazungumzia kuhusu ukame mkubwa ambao haukutarajiwa katika kipindi cha takriban miaka 1000, na tunazungumzia kuhusu hatua za kuhifadhi ambazo inatakiwa zichukuliwe ili kujibu hali iliyopo.
In Australia, a couple of years ago, something similar, and in both cases, acceleration of the drying out of vegetation into wildfire.
Nchini Australia miaka michache iliyopita hali kama hiyo ilijitokeza na kukausha miti na mimea na kusababisha moto. Kwa hiyo kila mahala kuna madhara. Nchini Indonesia kuna mafuriko ya ukame hivi sasa, na kila mahala kuna kipindi cha mafuriko.
So this has implications everywhere. In the case of Indonesia, it's the flooding, drought, flooding, drought.
Miaka michache iliyopita kipindi cha ukame na hali ya mioto ilikuwa juu mno na hatari sana nchini Indonesia kama ilivyokuwa kwa hali nyingine za ekolojia.
Right now it's a flooding period, couple of years ago, a drought period.
Hali hiyo imekuwa ni jambo la kawaida hivi sasa.
Baada ya mafuriko, ukame ndio janga kubwa ambalo limesambaa sana na kutishia dunia hivi leo kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, na inasema Afrika ndio bara ambalo limepigwa vibaya sana. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, tuko bado katika taarifa za Afrika. Wabunge wa Somalia hatimaye wanatarajiwa kumchagua rais siku ya Jumapili na hivyo kumaliza mvutano wa kisiasa uliodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Taifa hilo la pembe ya Afrika limekabiliwa na mvutano wa kisiasa na kuongezeka mashambulizi ya kigaidi tangu mwezi Februari mwaka jana pale muhula wa Rais Mohamed Abdullahi Farmajo ulipomalizika. Kuna wagombea 39 wakiwemo marais wawili wa zamani pamoja na Farmajo. Kuna mwanamke mmoja aliyewahi kuwa naibu waziri mkuu Fauzia Yusuf Haji Adam ambaye anagombania nafasi hiyo pia. Mwandishi wa idhaa ya Kisomali ya Sauti ya Amerika Falastin Ahmed Iman alizungumza na Bi Haji Adam mjini Mogadishu na kumuuliza kwa nini ameamua kugombania nafasi hiyo.
I actually decided to run for president because I was a prime minister, I was acting prime minister, I was a foreign minister.
Kwa hakika niliamua kugombania kiti cha rais kwa sababu niliwahi kuwa naibu waziri mkuu, kaimu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nchi za nje.
And all those positions I held, I couldn't make any change.
Na katika nyadhifa hizo zote sikuweza kuleta mabadiliko.
I decided to run for president because I really want to make a change in Somalia and bring peace, stability, political stability, and development for my people.
Kwa hivyo niliamua kugombania kiti cha rais kwa sababu ninataka kuleta mabadiliko nchini Somalia, pamoja na kudumisha amani, utulivu wa kisiasa na maendeleo kwa wananchi wetu.
That's why I chose to be. And I think unless women take part of the development of the country, a bird can fly with only two wings.
Hiyo ndiyo maana nimechukua uamuzi huu, na ninadhani hadi pale wanawake watashiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi ndiyo mambo yatabadilika, kwani ndege hawezi kuruka kwa bawa moja, na ili kuruka anahitaji mabawa mawili, yaani mwanamme na mwanamke.
It cannot fly with one wing. Somalia is under fire now. It's on the ashes. Needs to fly. And to fly, you need two wings, men and women. So it's part and of my plan and my vision.
Na hiyo ndiyo mpango wangu na ndiyo mwelekeo wangu. Sina tamaa, bali nina malengo ya dhati kuleta mabadiliko.
I'm not ambitious.
Na kwa sababu hiyo nimeamua kugombania kiti cha rais ili kuleta amani, uthabiti na maendeleo kwa Somalia, na amani na utulivu kwa kanda nzima.
I have a vision. And for that reason, I've decided to run for president, to bring peace and stability and development for Somalia. And also,
Kama inavyofahamika, siasa za Somalia zimekuwa zikiongozwa na wanaume tangu uhuru wake zaidi ya miaka 60 iliyopita. Na akizungumzia changamoto za kukabiliana na wagombea wote wanaume, Bi Haji Adam anasema wanawake wa Somalia wanabidi kuhusishwa ili kuweza kuleta mabadiliko ya kweli.
no, the religion is not it's not stopping me from it. There are so many countries, Islamic countries, who have women leaders.
Ukichukulia utamaduni, dini na historia ya nchi hii, kwa hakika mambo hayo hayanizuii mimi kugombania kiti hichi.
So that's not a problem. That's not an obstacle. The culture, yes, there are some, because Somalia has been in mayhem for the last how many decades now.
Kuna mataifa mengi ya Kiislamu ambayo yana viongozi wanawake, kwa hivyo hilo sio tatizo.
All cultures that we good culture, respect for women, respect for the family, respect for neighbors, all that's lost now.
Upande wa utamaduni, Somalia imekuwa katika vurugu kwa miongo mingapi sasa? Hilo sio tatizo. Utamaduni mzuri ni ule unaoheshimu haki za wanawake, unaoheshimu familia, majirani, na mambo hayo yote yamepotea hapa.
So we are not going to choose and pick what we want to make as a cultural and traditional way.
Hivyo hatuwezi kuchagua na kuchambua kwa misingi ya utamaduni.
We have to accept the reality.
Inatubidi kukabiliana na ukweli wa mambo kwamba Somalia inahitaji ushirikiano wa karibu kati ya wanaume na wanawake.
Somalia needs both men and women, and I am qualified. I have been working for the last how many years?
Na mimi nina uweledi na uzoefu kuendesha nchi hii, na ninachukua nafasi hii kwa ajili ninaipenda nchi hii.
I have enough experience to run this country, and I am taking that risk.
Naam, unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Sasa nimpishe Abdushakur Aboud kukuletea mengineyo Duniani Leo.
Shirika la habari la taifa la Umoja wa Falme za Kiarabu WAM limeripoti kifo cha rais wa umoja huo Mfalme Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, aliyekuwa pia mfalme wa Abu Dhabi. Kiongozi huyo alifariki akiwa na umri wa miaka 73 baada ya kuugua kwa miaka mingi. Chini ya katiba ya nchi, makamu rais na kiongozi wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum atakuwa kaimu rais hadi pale baraza la taifa la wafalme saba watakapokutana katika muda wa siku 30 ili kumchagua rais mpya. Nafasi ya kiongozi huyo wa taifa hilo lenye utajiri wa mafuta ambaye hakuonekana hadharani kwa muda mrefu huenda ikachukuliwa na kakake wa kambo mwanamfalme Mohammed bin Zayed Al Nahyan ambaye tayari anachukuliwa kama kiongozi wa Emirati. Wizara ya masuala ya rais imetangaza siku 40 za maombolezi na bendera kupeperushwa nusu mlingoti na kazi za umma na sekta za binafsi kufungwa kwa siku 3. Salamu za rambirambi zimeanza kuwasili na Rais Joe Biden wa Marekani amepeleka salamu zake akimtaja Mfalme Zayed Al Nahyan kuwa mshirika wa kweli na rafiki wa Marekani. Maelfu na maelfu ya Palestina na Israeli wamehudhuria hii leo Ijumaa maziko ya mwandishi habari mashuhuri na mahiri wa shirika la televisheni la Al Jazeera Shireen Abu Akleh. Maziko yake yamefanyika katika mji wa kale wa Jerusalem ambako umekuwa katika hali ya usalama wa juu kabisa. Waisraeli na Palestina wanalaumiana juu ya nani aliyemua mwandishi habari huyo Marekani mwenye asili ya Kipalestina mapema wiki hii alipokuwa na ripoti uvamizi wa jeshi la Israel kwenye kambi kuu la Jenin.
Israel imeeleza usikitifu wa kifo chake na kutoa wito wa uchunguzi wa pamoja, jambo ambalo Wapalestina wanakataa. Mwili wa Abu Akleh aliyekuwa na umri wa miaka 51 ulisafirishwa kutoka Ukingo wa Magharibi hadi Jerusalem Mashariki na ibada ya maziko kufanyika kwenye kanisa kuu la mji wa kale, jeneza lake likibebwa na maelfu ya watu hadi kaburini. Wapalestina wa Jerusalem wamefunga biashara zao ili kutoa heshima kwa Bi Shireen Abu Akleh. Tajiri Elon Musk amesema mpango wake wa kununua mtandao wa Twitter kwa karibu dola bilioni 44 umesitishwa baada ya kuhoji juu ya idadi ya akaunti za uongo na ugushi kwenye mtandao huo maarufu wa kijamii. Anasema anasubiri habari za hesabu zilizoeleza kwamba 5% ya akaunti za kampuni hiyo ni za uongo na za ugushi. Musk amekuwa akipaza sauti yake kwa muda sasa kuhusiana na kuondolewa kwa akaunti hizo za uongo. Hata hivyo, wachambuzi wanasema huenda tajiri huyo anajaribu kujadiliana upya juu ya bei nafuu zaidi ya kununua kampuni au hata kuachana na mpango wa kuinunua Twitter kwa jumla. Kufuatia ujumbe wa Twitter aliotoa Musk hii leo kuhusiana na uamuzi huo, hisa za kampuni hiyo zilishuka kwa asilimia 25 kabla ya hata masoko kufunguliwa hapa Marekani. Na ofisi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, imetangaza kwamba wanajeshi wake wameungana na wanajeshi wa serikali ya Kongo FARDC ili kupambana na waasi wa kundi la M23 kwenye maeneo ya mashariki ya mlima Rutshuru, ambako kundi hilo limeweka kambi kwa karibu mwezi mmoja na nusu hivi sasa. Wanajeshi hao kutoka Kenya na Tanzania wakiongozwa na kamanda kutoka India wamefuatana na wanajeshi wa Kongo tangu jana Alhamisi hadi maeneo ya mapigano katika juhudi za awali za kuwataka wapiganaji wa M23 kuweka silaha zao chini kabla ya kuamua kutumia nguvu. Wakati huo huo, kuna ripoti kwamba baadhi ya wapiganaji hao wameanza kujisalimisha na kukimbia kutoka kundi hilo wakihofia maisha yao na wakieleza hali ya mateso waliokumbana nao wakati wa mapigano.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mji wa pwani wa Mboro nchini Senegal una utamaduni mkubwa katika uvuvi. Pia unaheshimiwa sana kwa kuwa mji muhimu kwa wahamiaji wa Afrika Magharibi wanaoanzia safari zao hapo, wakiweka maisha yao hatarini kwa safari za baharini kuelekea visiwa vya Canary hadi Ulaya. Baadhi ya wahamiaji wanaondoka huko wakitumia boti ndogo zinazojulikana kama mitumbwi hufanikiwa katika safari yao, lakini tangu mwaka 2020 kadri idadi ya wahamiaji inavyoongezeka ndivyo maasibu yanavyokumba mji wa Mboro. Kila mwaka maelfu ya wahamiaji wamepotelea baharini, wengine wamerudi wakiwa na msongo mkubwa wa mawazo kuhusu safari yao. Waandishi wa Sauti ya Amerika Alison Fernandez na Mbaye Ndir wamezitembelea familia za watu waliovunjika moyo na waathirika na kuandaa makala ifuatayo. Kenneth Bwire anaisoma ripoti kamili.
Rokaya Diop anaishi katika wilaya ya Tefes Mbour ambayo wakazi wake wengi ni wavuvi. Ni mama wa watoto 10. Ametundika picha za familia yake kwenye ukuta nyumbani kwake, lakini picha za mtoto wake wa kiume Abdu zimefunikwa ili kuficha sura yake.
Damay teg rek di seetaan noonu, bu ma paree ma dëpp ko.
Huwa anaangalia picha hizi na ninapomaliza nazifunika kwa sababu watoto hulia wanapoziona. Hii ndio sababu baada ya kuziangalia nazirudisha.
Abdullah Kate Faya alikuwa na umri wa miaka 22 alipofariki mwezi Oktoba mwaka 2020. Alikuwa akitegemea uvuvi kwa kujikimu kimaisha pamoja na kumsaidia mama yake.
Xam nga bu muy liggéey fii
Alipokuwa ananiona nikifanya kazi, alikuwa akiniambia, umechoka sana, nitakusaidia. Baba yangu hakupi chochote.
góorgóorlu.
Faye aliondoka nyumbani bila kumwaga mama yake. Usiku wa Oktoba tarehe 22 mwaka 2020, yeye pamoja na watu wengine 200 walipata boti na kuanza safari kuelekea visiwa vya Kanari. Saa chache baada ya kuondoka, injini ya boti ililipuka na kuwaka moto uliosambaa kabisa. Video iliyowekwa kwenye internet inaonyesha wingu zito la moshi na baadhi ya waathirika wakiokolewa. Faye alikuwa miongoni mwa watu karibu 144 ambao hawakunusurika katika ajali hiyo, kulingana na shirika la kimataifa la wahamiaji Ambalo lilitaja tukio hilo kuwa ajali mbaya zaidi ya boti ya mwaka 2020. Diouf anamkumbuka kila mtu katika mtaa wake akizungumzia ajali hiyo. Hakujua kwamba kijana wake alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamefariki hadi mpwa wake alipomwambia wiki chache baadaye. Mwili wa Faye haukupatikana. Hadi sasa mamake huwa anapitia hali ngumu sana kutokana na kifo cha mtoto wake.
Ba xam daal dinaa ko gis wala duma ko gis waaye.
Kila mara ninapofikiria kuhusu kijana wangu nashindwa kujizuia. Nakumbwa na mawazo sana iwapo nitawahi kumwona tena au la, lakini najua kwamba alizikwa chini ya mchanga wa bahari. Inaniuma sana kwamba mtoto wangu alifariki.
Mji wa Mbour uko kiasi cha kilomita 80 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Senegal, Dakar. Mji huo wa pwani una karibu wakazi 200,000 ambao wanategemea uvuvi na utalii kujikimu kimaisha. Lakini mwaka 2020, wakati uchumi ulipokuwa mbaya sana kutokana na ukosefu wa samaki baharini, ushindani kutoka nje ya nchi na masoko kufungwa kutokana na janga, idadi kubwa ya vijana walianza kuuhama mji huo na kwenda nje ya nchi kutafuta kazi. Katika sehemu za uvuvi, mitumbwi mitupu imekaa tu. Wazee wanaomiliki boti hizo wamekata tamaa, wakisema kwamba ni vijana wachache sana waliopo kufanya kazi.
Booy seetlu parce que at mi.
Mtumbwi wangu haujakwenda baharini kwa zaidi ya miezi 3. Hii ni kwa sababu idadi kubwa ya vijana wameondoka na waliosalia hawajui namna ya kuvua samaki. Ndio maana mtumbwi uko hapa ufukweni.
Zaidi ya watu 600,000 wanajihusisha na uvuvi kote nchini Senegal. Lakini kama ilivyo katika mji wa Mbour, changamoto za kiuchumi kote nchini humo ziliongezeka mwaka 2020 na idadi kubwa ya watu wakaanza kuondoka nchini. Kuondoka kwao kunakaribiana na idadi kubwa ya wahamiaji haramu wanaowasili kwenye visiwa vya Kanari. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Spain, idadi ya wahamiaji haramu wanaowasili kwenye visiwa vya Kanari iliongezeka kutoka 2700 mwaka 2019 hadi zaidi ya 23,000 mwaka uliofuata. Wizara hiyo ilisema kwamba haijawahi kuona idadi kama hiyo ya wahamiaji haramu tangu mwaka 2006, wakati zaidi ya watu 31,000 kutoka Afrika waliwasili Gran Canaria ambayo ni sehemu ya visiwa. Mvuvi wa Mbour, Abdoulaye Ndong, aliamua kufanya safari hatari sana kuvuka bahari ili kuitafutia familia yake maisha mazuri.
Boobu fii dafa metti.
Maisha yangu yalikuwa magumu hapa, sikuwa na chakula cha kutosha kuilisha familia yangu. Hiyo ndiyo sababu nilichukua hatua hatari ya kuondoka. Siku 3 za kwanza zilikuwa ngumu sana kiasi kwamba karibu tuamue turudi tulipotoka. Bahari ilikuwa imechafuka sana. Kwa kweli kuna hatari kubwa sana kusafiri baharini. Anayefaulu kumaliza safari ana bahati sana.
Baada ya safari ya siku 10, Ndong aliwasili visiwa vya Kanari katika mji mkubwa wa Las Palmas. Alisafiri hadi kusini mwa Spain na kufanya kazi mbalimbali, lakini baada ya miaka 4 alifurushwa kwa sababu hakuwa na stakabadhi stahiki. Wakati nchi za Afrika Kaskazini kama Libya na Moroko zikiimarisha ulinzi kwenye mipaka yao, wahamiaji wanajaribu kuingia Ulaya wakitumia safari za baharini katika miaka miwili iliyopita. Hii ni kulingana na shirika la kimataifa linalofuatilia wahamiaji la IOM. Alpha Saidba, msemaji wa IOM Afrika Magharibi na Kati, amesema kwamba shirika lake liliripoti vifo vya wahamiaji 785 mwaka huu, wakiwemo watoto 50. Amesema kwamba huenda idadi hiyo ni ndogo kuliko ilivyo rasmi kwa sababu boti nyingi huzama bila kujulikana na hakuna mtu ananusurika na kuripoti ajali hizo. Elhaj Goji Sek, baba mwenye familia ya watoto watatu, amehangaika sana kuihudumia familia yake. Mapema mwaka 2021 aliwalipa walanguzi wa binadamu faranga 400,000, karibu dola 700, ili wamsafirishe hadi Spain akiwa na matumaini ya kuboresha maisha ya familia yake. Lakini baada ya siku 15 ya safari baharini, umbali pekee aliyofika ni Mauritania, ambayo ni jirani wa Senegal upande wa kaskazini. Alifika mji wa kaskazini mashariki Wanodiobu hawezi kusahau safari hiyo ya kutisha.
Parce que da ngay nekk ci biir gaal gi.
Ukiwa katika boti, mawimbi mazito yanakupiga na kuloa kabisa. Safari ilidumu wiki nzima. Ilikuwa ngumu bila kula wala kunywa, watu hufariki na kutupwa baharini. Hata hatujui ni akina nani. Baadhi ya watu walipata wazimu kabla ya kufika mwisho wa safari. Wengine hufika wakiwa na matatizo ya miguu na hawawezi kutembea kwa sababu miguu imepigwa sana na baridi.
Déplacé, waaw, ñëpp a dof, ñii dof, ñii am problème mu tànk.
Licha ya haya, Seck alijaribu kuvuka bahari kwa mara nyingine miezi 4 baadaye, baada ya kushawishiwa na marafiki waliofanikiwa kufika Ulaya. Mara hii alilipa kiasi cha dola 750.
Ñooñu souvent dañ may woo.
Marafiki zangu walinipigia simu na kuniambia kwamba walikuwa wanafanya kazi Spain na kwamba maisha yalikuwa mazuri huko. Wazo lilikomaa akilini mwangu na nikawa nafikiria sana kila mara namna ya kuisaidia familia yangu.
Pour mën a soutenir famille bi.
Kwa mara nyingine tena Seck hakufika mbali. Safari yake iliishia Mauritania. Alikaa katika kambi tatu za wakimbizi kabla ya kurudishwa Senegal. Wahamiaji wengi hufariki wakiwa baharini na vifo hivyo huwa havina wa kusimulia. Lakini sio kifo cha Osman Faye, kijana aliyekuwa na umri wa miaka 14 aliyezama mwaka 2020 na kifo chake kiliangaziwa kote nchini Senegal. Baba yake aliripotiwa kwamba alikuwa amelipa dola 420 kwa walanguzi ili kumsaidia kijana huyo aliyekuwa mchezaji mzuri wa mpira aliyejulikana sana kama Dodo afike Ulaya ili asajiliwe katika vilabu kwa mafunzo ya mpira. Mwandishi wa habari wa Mbour Hadi Ndoye alifuatilia sana tukio hilo.
Dit-il, pour qu'il regagne
Baba yake alikuwa na uwezo wa kuihudumia familia yake. Ni mtu ambaye huwa anazisaidia familia maskini. Kwa hivyo hakuwa na haja ya kumpeleka mtoto wake uhamishoni.
de subvenir aux besoins de sa famille. C'est quelqu'un qui soutient les daara.
Alassane Sow na rafiki wake tena walisafiri na Dodo. Walikuwa miongoni mwa wahamiaji zaidi ya 200 waliokuwa wakisafiri pamoja katika boti lililoondoka Mbour usiku wa manane. Waliishiwa chakula na maji. Baada ya siku 10 baharini, waendesha boti walibadili mwendo na kurudi walipotoka. Dodo alikuwa amefariki siku 4 kabla.
Sonnoon na, il était très faible même.
Alikuwa amechoka sana, alikuwa amedhoofika sana. Inahitaji uwe na nguvu sana, kwa sababu safari hiyo sio ya watoto, ni ya watu wazima. Mtu asiyekula hana nguvu, hawezi.
Quelqu'un qui mange pas, il n'a pas de force.
Alassane Sow alisema kwamba watu watatu walifariki wakati wa safari hiyo na miili yao kutupwa baharini. Baadaye baba ya Dodo alikuwa miongoni mwa wanaume watatu waliofunguliwa mashtaka mahakamani mjini Mbour na kuhukumiwa miaka 2 bila kuzuiliwa gerezani kwa kuhatarisha maisha ya mtoto wake. Walihukumiwa mwezi mmoja gerezani kwa kuwalipa pesa walanguzi wa binadamu.
En condamnant le papa de Doudou,
Kwa kumhukumu baba yake Dudu miaka 2 pamoja na mwezi mmoja gerezani ulikuwa ujumbe tu kwa kuwaambia wazazi wengine kwamba wasijaribu kile ambacho baba yake Dudu alifanya.
n'essayez pas, ne menez pas vos enfants dans les pirogues.
Usijaribu kuongoza watoto wako kupanda boti, ni hatua tu ya kuwatisha.
C'était juste pour faire peur, pour les apeurer.
Kesi hiyo ilikuwa ya kwanza nchini Senegal ambapo mzazi wa mtoto mdogo mhamiaji haramu alihukumiwa gerezani. Uamuzi wa mahakama uliotolewa wakati muungano wa wahamiaji nchini Senegal ulisema kwamba kulikuwepo na ongezeko kubwa sana la wasafiri wanaotoweka wakiwa baharini.
En 2019, on a 655 disparus.
Mwaka wa 2019 tulisajili wahamiaji 655 waliotoweka. Mwaka 2020 wahamiaji 2170 walitoweka na mwaka 2021 wahamiaji 4404 hawajulikani walipo. Karibu watu wote ambao hawajulikani walipo hawawezi kupatikana.
Wakati idadi ya safari za wahamiaji zikiendelea kuongezeka, serikali ya Senegal ilianzisha kamati maalum mwaka 2021 kwa lengo la kukomesha uhamiaji haramu na kuimarisha mfumo wa usalama wa nchi hiyo.
Il faut identifier
Maslahi ya nchi ni muhimu sana. Ni lazima tutambue kwamba watu wanataka kutoka nje ya nchi na tuchukue hatua kwa haraka sana, pamoja na kuwachukulia hatua kali walanguzi wa binadamu, wapatiwe adhabu kali. Ni kuwasaka wahusika, kwa sababu tunawatambua kama watu wahalifu, watu wanaotaka kutengeneza pesa kwa kuwalaghai watu wasiokuwa na hatia.
criminels, comme des gens qui font de l'argent.
Wakati huo huo, serikali ya Senegal imetekeleza sera zinazolenga kutoa ajira kwa vijana. Theluthi tatu ya idadi ya jumla ya watu wenye umri kati ya miaka 14 na 34 nchini Senegal hawana ajira. Hii leo maafisa wanadai kwamba wamefanikiwa kukabiliana na wahamiaji haramu.
Ceux qui partent ne partent plus de nos côtes.
Wanaoondoka hawapiti tena kwenye pwani zetu, kwani uhamiaji haramu umeshughulikiwa kwa sababu usalama umeimarishwa. Lakini kama nilivyosema, kuna masuala mawili ya kuzingatiwa sana kwa muda mrefu hapa Senegal, ambayo ni uhamiaji na maendeleo.
Sama gars yi, naka mu
Kama sehemu ya kazi yake katika muungano wa kukabiliana na uhamiaji haramu Le Village du Migrant, Ahmadu Gueye anatoa elimu kwa vijana kuhusu hatari ya kuwa mhamiaji haramu.
On parvient à convaincre certains, mais il y a des têtes dures.
Huwa tunafaulu kuwashawishi baadhi ya watu, lakini kuna wale vichwa ngumu. Chochote unachowaambia hakina maana.
Voilà. Parce qu'ils pensent que c'est la seule solution.
Alassane Sow amebadilisha fikra zake. Hana tena haja ya kuondoka Mbour kwa njia haramu. Hataki kuyaweka maisha yake hatarini kuelekea visiwa vya Kanari.
Même en me donnant 1 milliard.
Hata ukinipa faranga bilioni 1 ili nipande boti, siwezi kuthubutu. Nitakushtaki kwa polisi. Sitakubali kupanda boti kuvuka bahari, kwa sababu hicho ni kifo. Ni kwa sababu tu ya pesa, haiwezi kulinganishwa na thamani ya uhai wangu.
La richesse là, ça ne vaut pas quoi pour moi.
Mais dara bu baaxee rek nga wax yow.
Ndoto yake sasa ni kuwa na duka lake la kuuza nguo nchini mwake.
Instant yi mooy loolu. Waaye Sénégal dafa neex de, bu ñu amoon lu ñu gënal bàyyi duñ sax jaar ci ndox mi.
Senegal ni nchi tulivu. Kama tungekuwa na uwezo, hakika tusingekuwa tunakwenda baharini.
Shukran sana. Na tukitoka katika makala hiyo maalum, basi tunafika mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo, na kama tulivyoeleza hapo awali kwamba wikendi hii wabunge wa Somalia hatimaye wanatarajia kumchagua rais mpya siku ya Jumapili, na hivyo kumaliza mvutano wa kisiasa uliodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Taifa hilo la pembe ya Afrika linakabiliwa na mvutano wa kisiasa na kuongezeka mashambulizi ya kigaidi tangu mwezi Februari mwaka jana pale mhula wa Rais Mohamed Abdullahi Farmajo ulipomalizika. Kuna wagombea 39 wanaogombea nafasi ya urais, wawili ni marais wa zamani pamoja na Rais Farmajo. Kuna mwanamke mmoja aliyewahi kuwa naibu waziri mkuu ambaye jina lake ni Fauzia Yusuf Haji Adam, anagombea pia nafasi hiyo ya urais. Macho ya wachambuzi, wananchi wa Somalia na vilevile wengine kutoka mataifa ya Afrika wanaangalia mchakato mzima wa kugombea urais nchini Somalia, jinsi utakavyokuwa, hasa kwa kuzingatia kwamba taifa hili limechelewesha uchaguzi huu kwa muda mrefu. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu Idi Ligongo leo atakuwa akizungumzia masuala mbalimbali, akizungumza na waandishi wa habari kuangalia yale mambo yaliyogonga vichwa vya habari wiki hii. Nashukuru sana kuungana nasi. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena wiki ijayo panapo majaliwa katika vipindi vingine. Usisahau kutembelea mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe.